Katika kitabu cha Ezekiel sura ya kwanza. Ezekiel sura ya kwanza kuanzia mstari ule wa kwanza pia.
Ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio nitakwambia mahali pa kuruka.
Biblia inasema, ikawa katika mwaka wa 30 mwezi wa 4 siku ya 5 ya mwezi, nilipokuwa pamoja na waliohamishwa karibu na mto Kebari, mbingu zilifunuka, nikaona maono ya Mungu. Siku ya 5 ya mwezi, nao ulikuwa ni mwaka wa 5 wa kuhamishwa kwake Mfalme Yehoyakini. Neno la Bwana lilimjia Ezekiel kuhani mwana wa Buzi kwa dhahiri katika nchi ya Wakaldayo karibu na mto Kebari, na mkono wa Bwana ulikuwa hapo juu yake. Nikaona na tazama, upepo wa dhoruba ulitoka upande wa kaskazini, wingu kubwa sana pamoja na moto, ukifanya duara ya nuru na mwangaza pande zote, na katikati yake kitu kama rangi ya kaharabu. Katikati ya moto huo kukatokea katikati yake mfano wa viumbe hai vinne. Kuonekana kwao kulikuwa hivi: walikuwa na sura ya mwanadamu, na kila mmoja alikuwa na nyuso nne, na kila mmoja alikuwa na mabawa manne, na miguu yao ilikuwa miguu iliyonyoka, na nyayo za miguu yao zilikuwa kama nyayo za miguu ya ndama, zikimetameta kama rangi ya shaba iliyosuguliwa sana.
Naomba usome mstari wa 12.
Mstari wa 12.
Ndio.
Nao walikwenda kuelekea mbele, kila mmoja wao roho ilikotaka kwenda ndiko walikokwenda, hawakugeuka walipokwenda.
Mstari wa 20.
Mstari wa 20. Kila mahali ambako roho hiyo ilitaka kwenda walikwenda, walikuwa na roho ya kwenda huko. Nayo magurudumu yaliinuliwa karibu nao, kwa maana roho ya viumbe hai ilikuwa ndani ya magurudumu.
Naomba usome pia mstari wa 28 wa mwisho, ingawa kipengele ambacho nakitaka zaidi ni kile cha mwisho, lakini unaweza ukasoma mstari wa 28.
Mstari wa 28. Kama kuonekana kwa upinde wa mvua ulio katika mawingu siku ya mvua, ndivyo kulivyokuwa kuonekana kwa mwangaza ule pande zote. Ndivyo kulivyokuwa kuonekana kwake mfano huo wa utukufu wa Bwana. Nami nilipoona nalianguka kifudifudi, nikasikia sauti ya mmoja anenaye.
Hallelujah. So nataka nirudie kusoma mstari wa pili, huenda utakuwa labda umesahau tulichokisoma. Biblia inasema kwamba siku, mstari wa kwanza, samahani. Ikawa katika mwaka wa 30 mwezi wa 4, siku ya 5 ya mwezi, nilipokuwa pamoja na watu waliohamishwa na karibu na mto Kebari, mbingu zilifunuka, nikaona maono ya Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Tunakushukuru jioni ya leo kwa kuwa umetupa fursa hii ya kufika mahali pako patakatifu ili tuweze Bwana kukuabudu wewe na kulisikia neno lako. Sasa tunaomba Mungu useme na kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Na tunaposema neno lako Mungu, tunaomba uwepo wa Roho Mtakatifu ukamguse kila mmoja sawasawa na hitaji lake katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Sema amina kubwa. Haleluya. Wiki hii kichwa cha somo letu sio matukio saba ya siku za mwisho, maana kila mmoja anaponitazama anajua kabisa kwamba hapa ni dondoo saba za siku za mwisho. Hapana, dondoo saba za siku za mwisho bado ziko pale pale, kwa sababu tunajua Yesu Kristo anarudi. Na kwa kweli siku zimekaribia. Tunamshukuru Mungu kwamba wewe bado unaendelea kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Bwana Yesu. Amen. Lakini semina hii lengo lake ni kupata nafasi, kupata fursa ya kukutana na Mungu ana kwa ana. Haleluya. Na naomba tunapoanza semina hii, wewe upate kujiandaa, upate maandalizi, kwa sababu Biblia inasema wawili hawawezi kutembea pamoja pasipo na kupatana. Naomba upatane na Mungu kwamba tunapoanza semina hii, Mungu nataka unisaidie, niandae nafasi, niandae mazingira ya kutembelewa na Mungu. Amina. Kwa sababu Mungu alivyo mstaarabu, God is a civilized God. Wengine wanasema God is a gentleman. Mungu ni mstaarabu. Mungu hawezi kumtembelea mtu kwa kumvamia. Lazima wewe uwe umejiandaa. Lazima wewe uwe umejitayarisha. Amina. Na ikiwa wewe umejitayarisha, kutembelewa na Mungu ni rahisi sana. Hata kabla mahubiri hayajaisha, unaweza kukuta kwamba tayari wewe Mungu amekutembelea. Amina. Hata kabla hatujawaita watu mbele, unaweza kukuta kwamba ugonjwa wako umeondoka. Nakumbuka tukiwa Dodoma miaka ile, nilikuwa nahubiri ICC kwa Dr. Ole, na sisi tulikuwa na binti wa kazi ambaye tulikuwa tunaishi naye, tusijue kwamba alikuwa na shida kubwa sana. Alikuwa na uvimbe kwenye kwapa, sijui mnasema hivyo. So tumeenda wote kanisani hiyo siku, alitufuata, na haikuwa ni kawaida yake kwamba aende na sisi tunapoenda kuhubiri. Na sasa wakati ule ambao tumemaliza kuhubiri, hata kabla hatujakaribisha watu mbele, wakati tunaliitia jina la Mungu na uwepo wa Roho Mtakatifu, yule binti kule nyuma alikuwa amesimama nyuma kabisa, ule uvimbe ukapasuka na akapata uponyaji pale pale. Akaja kutusimulia nyumbani kwamba kipindi kile baba aliposimama mbele akasema kwamba pokea, nikashangaa ule uvimbe umeondoka na vitu vimeondoka tu vyenyewe. So mara nyingi huwa tumemwekea Mungu mipaka kwamba labda uponyaji wangu au muujiza wangu utatokea saa fulani, wakati hata sasa hivi Mungu anaweza akakutembelea. That's the kind of God we are serving. Ndio Mungu ambaye tunamtumikia, huwa hazoeleki. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba upatane na Mungu kabisa tunapoanza, ili Unapotembelea watu, e Mungu, usinipite, na mimi uniguse, na mimi nataka nikuone. Haleluya! Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo wewe utakuwa tayari, pale ambapo wewe utajitayarisha, Mungu atakugusa dakika hiyo hiyo. Lengo la mahubiri haya ni kukuinua wewe imani, lakini Mungu ana uwezo wa kukuponya wewe hata ukiwa nyumbani kwako, ikiwa imani yako imepanda, ikiwa wewe mwenyewe umeandaa mazingira, Mungu anaweza akakutembelea. Haleluya! Na nikwambie ukweli kwamba anayesababisha usipokee sio mtu mwingine, ni imani yako. The day your faith will rise to the maximum, siku imani yako itakapopanda, kokote utakapokuwa, hata uko kwenye ndege, hata uko kwenye usafiri gani, hapo hapo utaona Mungu akikutembelea. Haleluya. Wakati mimi nasoma nikiwa sekondari, nilikuwa napata shida sana kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Sijui kama wapo wenzangu kama mimi ambao wamestruggle sana kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Miaka nenda rudi, wahubiri mbalimbali walikuwa wanakuja. Thanks a lot, Pastor. Walikuwa wanakuja kuwaombea wanafunzi ujazo wa Roho Mtakatifu, lakini mimi nilikuwa sijazwi. Mimi nilikuwa sijazwi kwa kweli. Yaani tukienda mbele, wenzangu upande wa kushoto wanajazwa, wengine upande wa kulia wanajazwa, na mimi ninabaki hivyo hivyo. Na nakumbuka nikiwa form 2 mwaka 1997, kabla wengine hamjazaliwa, ilibidi nitoke shuleni nikaenda chuo cha Biblia kumfuata yule mchungaji Pastor Sam ili aweze kuniombea, na ilibidi sasa nimweleze mambo yote, na tukawa wote siku nzima akanifundisha. Na hiyo siku kweli nilifundishwa vizuri kuhusiana na ujazo wa Roho Mtakatifu. Akanifundisha vizuri yule mchungaji kijana. Alafu mwisho tukaenda kanisani aniombee. Akaniombea, akaniombea, akashika mkono, akafanya mambo yote, lakini mimi sikujazwa. Na nakumbuka wakati namwangalia niliona amesononeka sana, akajiona kwamba labda mimi sifai au labda kuna mahali, lakini kumbe shida ilikuwa na mimi. Umenisikia? Shida ilikuwa na mimi. Nilikuwa nina vitu ambavyo sijaviweka sawa moyoni. Na nakumbuka sasa mwaka wa 98 mwishoni nikawa na ndoto Bwana Yesu anarudi. Mimi nimeota mara nyingi unyakuo. Mimi nimeota ziwa la moto. Mimi nimeota hukumu, the final judgment, mara kadhaa. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa ulikuwa wakati ambao niliota mambo kuhusu unyakuo na nikajua mimi bado sijatengeneza na Mungu. Nililia mbele za Mungu, nilimwomba msamaha Mungu, nikasema kumbe mimi ningekufa nisingeingia mbinguni. Kwa hiyo nilitubu kweli kweli. Na unajua baada ya hapo tukarudi shuleni, ilikuwa shule ya boarding, na sasa moyo wangu ulikuwa umejaa sana kiu ya kumtafuta Mungu. Na nilikuwa nahisi uwepo wa Mungu hata kabla sijaanza kunena kwa lugha. Tulikuwa tukienda kula chakula, mimi nilikuwa nakimbia niwe wa kwanza, nikila niende library kabla watu hawajafika, niwe na muda wa kuomba. Na nikiomba watu wakija, naanza kusoma. Na sasa siku moja, huo mwaka wa 1999, wakati niko form 4 sasa, Ndo tulikuwa kwenye corridor tumeketi na wenzangu tunasubiri kuingia ibada ya wanafunzi Kasfeta ya kule Malawi inaitwa SCOM. Jioni watu wanapita kwenye corridor, wanafunzi, walimu wanapita, na sisi tumekaa tu, watu wanatupita pale. Na ghafla nikiwa nimeketi chini nikaanza kushangaa kwamba mbona hivi, mbona nahisi uwepo huu, na nikaanza kuhisi uwepo wa Mungu, na nikaanza kunena kwa lugha, yani njiani watu wanapita, nikanena, nikanena. Mwenzangu akaniangalia akajua kabisa huyu Mungu anamtembelea. Maana yake Mungu alipoona kwamba sasa huyu kijana yupo tayari, hapakuhitaji mchungaji aje aniwekee mkono. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nasema haya yote kwa ajili ya wewe uone kwamba ukijiweka tayari, ukijiweka vizuri, kutembelewa na Mungu ni jambo jepesi. Haleluya! Kutembelewa na Mungu ni jambo jepesi sana, kwa sababu kwanza huyo Mungu anatamani akutembelee. Mungu anatamani aonekane. Ile shida unayoipitia Mungu angetamani ingekwisha hata leo. Yale mapito unayoyapitia ni shauku yake Mungu kwamba akuonyeshe kwamba bado yeye anajibu maombi, anaweza. Lakini kama yupo anayechelewesha muujiza wako ni wewe hapo, kwa sababu haujajiweka tayari. Amina. Sasa nazungumza haya yote kukuwekea msingi kwamba ujiandae, ujitayarishe. Kama kuna mahali pa kutubu, utubu. Kama kuna mahali pa kuomba, omba. Kama kuna mahali pa kufunga, funga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila muujiza una sehemu yako na una sehemu ya Mungu. Mara nyingi miujiza imekwama kwa sababu wewe unashindwa kutimiza wajibu wako. Wewe unashindwa kufanya sehemu ya muujiza wako. Mungu yeye ameshafanya sehemu yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu muujiza una contribution ya kwako pia, pamoja na kwamba Mungu ameshaidhinisha, Mungu ameshatia muhuri kwamba unaweza kupokea. Haleluya. Tunajuaje Mungu ameshaidhinisha miujiza yetu sisi? Tunajua kwa sababu Yesu Kristo alipokuwa pale msalabani akikata roho, alisema kwamba imekwisha. Lile neno lina uzito sana, kwa sababu leo hii tukilitia jina la Bwana, tukilitia jina la Bwana tukimaanisha, nataka nikwambie Mungu anaonekana. Maana yake Mungu ameshaamua. Haleluya. Mungu ameshaamua. Sasa ni wewe sasa kuamua kwamba na mimi Bwana naomba nikuone. Haleluya. Ikiwa umejiandaa, hata wachungaji hawatafanya kazi juu yako. Roho Mtakatifu atafanya mwenyewe. Amina. Maana Roho Mtakatifu anakufahamu wewe zaidi kuliko vile mchungaji anavyokufahamu. Maana yake ukijitoa kwake, ukijikabidhi kwake vizuri, nataka nikwambie wiki hii Roho Mtakatifu atafanya kazi nzuri sana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ujumbe wa leo nimeupa kichwa kinachosema Walking under open heavens. Walking under open heavens. Kutembea chini ya mbingu zilizofunguka. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa unapitia wakati mgumu na ulikuwa unahisi kwamba mbinguni kumefungwa, maombi yako hayaendi, hata Mungu hafanyi, nataka niuhakikishie kwamba sasa mbingu zimeshafunguliwa, mbingu zimeshafunguka. Bado Mungu anasikia maombi ya watu wake.
Bado Mungu ananyosha mkono wake. Amina. Usipate shida tena, usipate wasiwasi tena, usipate mashaka tena, maana huyu Mungu wa mbinguni ameshazifungua mbingu. Haleluya. Na nakwambia kwamba hautatembea tena chini ya mbingu zilizofungwa. Mbingu zikifungwa maana yake nini? Panakuwa hakuna mawasiliano kati ya wewe na Mungu. Unaomba na kuomba na kuomba, lakini unahisi kana kwamba sasa mbingu zimefungwa kama na jiwe. Yaani unagonga jiwe, maombi yako yanagonga jiwe. Na nataka nikwambie kwamba unaweza ukawa unaomba lakini unahisi ule ugumu kutoka moyoni. You feel the spirit of heaviness. Hallelujah. I don't know what's the best meaning for the spirit of heaviness in Swahili. Hallelujah. Unaomba kwa Mungu lakini unasikia ule uzito na unajua kabisa kwamba hapa maombi hayajaenda. Hello. Ni sawa unapotuma message WhatsApp, wewe si una smartphone? Unajua kwamba unapotuma message WhatsApp kama haujawasha bando, haujawasha data yako, ukituma ile WhatsApp inakuonyesha kabisa haijaandika zile nani. Vile unapoenda mbele za Mungu kumuomba, unajua haya maombi unapoanza kuomba zikiwa mbingu zimefunguka, hata wewe unasikia kabisa kwamba hapa nimekuwa connected. Hallelujah. Lakini vile vile usipokuwa connected, unasikia uzito, unajua kabisa kwamba hata kama tumeomba lakini haya maombi hayajapita. Hata kama tumeabudu, yani maombi yangu hayajapita, sadaka yangu haijapita. Sasa tunataka kuondoa hiyo hali ya uzito, kwa sababu hiyo hali ya uzito inakuonyesha kwa namna fulani mbingu zimefunguka kwa ajili yako. Hallelujah. Jamani, Bwana asifiwe. Hallelujah. The heaviness you are experiencing is because the heavens are closed. Uzito unaousikia huenda ni kwa sababu mbingu zimefunga kwa ajili yako. That's what I'm talking about. Hallelujah. Andiko ambalo tumelisoma ni andiko linaloongelea habari za kutembelewa kwake na Mungu Nabii Ezekiel, ambaye pia alikuwa ni kuhani. Haleluya. Na kuna jambo ambalo limenifurahisha sana. Mstari wa kwanza, Biblia inasema ikawa katika mwaka wa 30 mwezi wa 4 siku ya 5 ya mwezi, nilipokuwa pamoja na watu waliohamishwa. Haleluya. Ezekieli anatuambia sisi location yake. Alikuwa wapi wakati huu? Kabla hatujazungumzia tukio ambalo limetokea kwake, Ezekieli alikuwa wapi? Haleluya. Na swali langu jioni ya leo, hata kabla hatujaendelea, ni kwamba hivi Mungu anavyozungumza, wewe unapatikana wapi? What is your current location? Amen. What is your current location? Wewe sasa hivi unapatikanika wapi? Unasomeka ukiwa wapi? Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hivi location ya mtu ina matter? Location ya mtu ina umuhimu? Huenda mambo unayoyapitia unayapitia kwa sababu ya location yako.
Haleluya. Huenda matatizo unayoyapitia ni kwa sababu ya mahali unapopatikana. Hebu jitathmini mwenyewe kwamba je, mimi sasa hivi napatikanika wapi? Mungu ananipata wapi? Haleluya. Kumbuka kule Misri wakati wana wa Israeli walipokuwa kule utumwani na wakati wa mapigo ya Mungu. Kipindi hiki wana wa Israeli walikuwa wanapatikanika eneo gani? Goshen. Hebu sema Goshen. Maana yake kati ya nchi ya Misri wana wa Israeli walikuwa wamepewa eneo linaitwa Goshen, ndiko ambako walikuwa wanapatikana. Sasa Mungu akishusha mapigo, kwa mfano kama vyura wamevamia nchi, vyura walikuwa wanapatikanika location gani? Walikuwa wanapatikanika maeneo yote ambayo watu wa Misri wanapatikana, ila eneo la Goshen kulikuwa hakuna vyura. Jamani, Bwana asifiwe. Siku tatu zilikuwepo za giza, lakini Biblia inatuambia kwamba giza halikuwepo eneo la Goshen. Giza lilipatikana eneo la Wamisri tu. Maana yake kama mtu kipindi hiki ni Mwibrania, ni Mwisraeli, ameenda kutembelea ndugu zake huku upande wa wana wa Misri, giza likitokea lazima apitie giza. Sio kwamba Mungu ametamani yeye apitie giza, lakini giza amelipata kwa sababu ya location. Jamani, tuko wote? Where are you? Hello? Wewe uko wapi? Location yako sasa hivi ni ya muhimu sana. Wengine siku za nyuma mlikuwa mnapatikana location ambayo mtandao na mbinguni ulikuwa unashika vizuri, lakini sasa hivi umelegeza mambo, umehama kidogo, mtandao wa mbinguni haushiki. Si unajua hata mtandao wa Voda kuna maeneo unagoma, na kama unataka kuwasiliana na mtu mtandao unagoma, unafanyeje? Unautafutia mtandao na mahali ambapo unapatikana. I say, kama unaongea na mtu wa muhimu, unahamisha vitu vyako, unasema ngoja nikae hapa kwanza, maana hapa mtandao upo. Haleluya. Nazungumzia habari za location yako. Mungu anakusoma ukiwa wapi? Mungu anakupata wapi sasa? Kwa sababu mahali ulipohamia, viwango ambavyo umevipata sasa hivi vimekuondolea ile connection ya mbinguni. Haleluya. Ndio maana kuna vitu umeanza kuvipata visivyo sahihi. Watu wengine wanaanza kuumwa magonjwa ya ajabu kwa sababu wamebadilisha location. Haleluya. Haleluya. Watu wengine wameanza kuota ndoto chafu kwa sababu wamebadilisha location. Watu wengine uchumi umeanza kuporomoka ni kwa sababu umebadilisha location. Hebu rudi mahali pako. Haleluya. You know, wewe unajua ni vitu gani ulikuwa unamfanyia Bwana na sasa umeacha. Wewe unajua ni masaa mangapi ulikuwa unatumia kwenye maombi na sasa umeacha. Umebadilisha location yako. Rejea mahali pako. Haleluya. Unajua kwamba Mungu alipokuwa anamtafuta Adamu kwenye bustani ya Edeni, swali la kwanza lilikuwa ni nini? Swali la kwanza lilikuwa ni nini? Uko wapi? Kwa sababu gani? Adamu alikuwa ameondoka mahali alipoachwa na Mungu, akaingia mahali ambapo connection na Mungu haikuwa sahihi. Ndio maana aliposikia Mungu anakuja, ilibidi yeye na mke wake waanze kukimbia. Wakati siku za nyuma walikuwa wanashiriki fellowship kwa pamoja, walikuwa wanamwabudu Mungu, Mungu anawatembelea kila jioni, lakini siku hii wanamkimbia kwa sababu kuna vitu vimepungua, kuna vitu vimebadilika ndani ya maisha yao. Your location is important. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inatuambia kwamba Ezekiel Alikuwa pamoja na watu waliohamishwa. Maana yake huyu mtu wa Mungu alikuwa utumwani. Amina. Kumbuka wana wa Israeli walipomasi Mungu, Mungu akamtuma Nebukadneza kuwabeba wale watu, kuwasomba, kuwapeleka utumwani. Maana yake kitabu hiki cha nabii Ezekiel kinaandikwa wakati Ezekiel yupo utumwani. Watu wote tutapitia mambo sawa. Kwa mfano, uchumi unapoporomoka wa dunia, maana yake hata wewe mlokole, kama sukari imepanda kutoka 2500 hadi 3500. Sasa nazungumzia sukari ya Malawi, sijajua ya hapa Tanzania. Sisi sasa sukari tunainunua kwa 3500, 3500. Maana yake hata mimi mlokole bei yangu ni hiyo hiyo. Hata wewe uliyeomba asubuhi, maombi yako, nisikilize, maombi yako hayatasababisha bei ya sukari ipungue kule dukani. Maana yake kuna wakati wote tutapitia mazingira sawa. Mafuta yakipanda, wote tunaweka mafuta ambayo yamepanda bei. Haleluya! Vitu vikipanda bei sokoni, wote tutanunua kwa bei hiyo hiyo, lakini tofauti ipo kwamba hata kama wewe upo katika mazingira hayo, kwa sababu ya connection yako na Mungu, your case will be different. Mazingira yako yatakuwa tofauti, maumivu yako yatakuwa tofauti. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wakati watumwa wengine wanasikia maumivu kule utumwani, kule Babeli, tunaona mtumishi wa Mungu Ezekieli aliyekuwa nabii, aliyekuwa kuhani, yeye wakati wa mapito akaanza kutembelewa na Mungu. Haleluya! Alianza kutembelewa na Mungu. Narudia kusema kwamba mapito ulionayo yasikusababishe wewe uondoke katika uwepo wa Mungu, kwa sababu mapito yapo leo tu, kesho hayapo. Kwa sababu vita ipo leo tu, kesho haipo. Kwa sababu upinzani hautodumu huo. Wakati unakuja utasema kwamba Bwana amenipigania. Wakati unakuja utasema kwamba kweli nimepitia mengi, lakini hatimaye nimemuona Bwana, hatimaye Bwana amenipigania. Haleluya! Mambo ambayo ni ya temporary, ni ya muda tu, yasitusababishe sisi kumwacha Mungu wetu ambaye tumemtumikia miaka yote, maana tunajua hata haya yanapita. Haleluya, glory be to Jesus. Namfurahia sana mtumishi wa Mungu Ezekiel kwa sababu maono yameanza kuonekana kwake, uwepo wa Mungu umeanza kuonekana kwake hata wakati wa mapito yake. Haleluya! Jamani, Bwana asifiwe. Hata katika dhoruba yako unaweza ukauona mkono wa Bwana. Kumbuka Stefano, wakati wanampiga mawe, yeye akasema naona nini? Akasema nimeona mbingu zimefunguka. Haleluya. Glory to Jesus. Hata katika mapito yako mbingu zinaweza zikafunguka. Hata katika maumivu yako ukikaza macho kwa Yesu, nataka nikwambie muujiza unaweza kufanyika. Haleluya. Na kimsingi siri ya kushinda upinzani, siri ya kushinda maumivu ni pale ambapo unaondoa macho yako kwenye mapito, unakaza macho yako kwa Bwana Yesu. Stefano yeye aliangalia mbinguni na mbingu zikafunguka na akamuona mwanaume Yesu. Haleluya. Mwanaume Yesu amefanyeje? Amesimama. Nilidhani utasema ameketi. Haleluya. Akamuona mwanaume Yesu amefanyeje?
Hivi unajua kusimama na kukaa sio sawa? Hivi unajua kwamba kuna tofauti kati ya kukaa na kusimama? Na unajua kabisa kwamba katika Agano Jipya mara nyingi watu wamemzungumzia Yesu amefanyeje? Ameketi upande wa kuume katika kiti cha enzi. Lakini muda tu mara moja katika Biblia ambapo pameandikwa Bwana Yesu amesimama ni pale ambapo Stefano anauawa. Ilibidi Yesu atoe heshima kwamba hapana, huyu mtu amenishikilia hata katika maumivu yake, haachi imani. Ilibidi Yesu asomeke amesimama. Kusimama ni alama ya heshima. Haleluya! Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo siri ya wewe kushinda maumivu, siri ya wewe kushinda upinzani na mapito ni pale ambapo unaondoa macho yako kwenye shida. Nikwambie nini? Kwa nini shida zako huwa zinakuwa kubwa? Hata shetani mwenyewe umemsaidia wewe. Halo, niseme nisiseme? Wewe ndiye unayemsaidia shetani kukuza lile tatizo lako, kwa sababu yani ugomvi mdogo wa wewe na mme wako unaupeleka kwa jirani yako. Sasa unapomwelezea jirani, halo, unapomwelezea jirani kwamba mimi mme wangu jana amechelewa kurudi ofisini hadi amefika saa 2 na huwa sio kawaida yake, manake hapo tatizo lipo 5% tu. Sasa jirani atakwambieje? Ha, achana nayo bwana. Mwanaume akianza hivi maana yake huyu ana mwanamke nje. Sasa wewe unaenda pale ukimwambia, haukuwa na wazo kwamba mume wako anafanya hivyo, lakini sasa kwa taarifa hii tayari moyo unaanza kudunda sasa. Manake tatizo limeondoka kwenye 5% limeshafika 35%. Sasa ukienda kwa mtu mwingine atakwambia sasa mambo mengine ambayo anasema, kama mume wako basi ndio hivyo amekuacha hivyo. Manake tayari shida inazidi kuongezeka. Hello? Hata ukiwa unauma tatizo lipo 5%. Unaenda kwa jirani unamwambia mimi nimeumwa hivi, anakwambia mimi bibi yangu amekufa kwa ugonjwa huu. Maana yake shida imeongezeka. Wasiwasi wako unasaidia kuongeza hiyo shida ni ndogo sana. Maana wapo watu wameipitia na wameshinda, Bwana amewajibu. Kuanzia leo ondoa macho yako kwenye shida. Focus your eyes on Jesus. Kaza macho yako kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama wote tunapitia shida, hata kama uchumi wa dunia umeporomoka, lakini sisi hatutaangalia hivyo, sisi tutaangalia kwa Yesu. Kwanza sisi watu tuliookoka, uchumi wetu uko mbinguni. Maanake uchumi wa dunia unapoporomoka, sisi wa kwetu hauporomoki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel yeye aliweza kuona utukufu wa Mungu hata wakiwa wote wapo utumwani. Jamani, Bwana asifiwe. Wengine wanateseka, yeye anaona utukufu wa Mungu. Kuanzia leo nataka nikwambie, Mungu amezifungua mbingu. Mungu amezifungua mbingu. Na kama amezifungua mbingu, haimaanishi kwamba wapinzani wote watakufa. Hapana, watakuwepo tu. Lakini tofauti ni kwamba wakileta mambo yao, wewe hautawaangalia, wewe macho yako yatakuwa yanakaza kwa Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Mbingu zikifunguka, sio kwamba vita vimekwisha, hapana. Tena Mungu anapokutembelea ndio vita vinazidi kuinuka. Lakini nataka nikwambie, mbingu zikiwa wazi, wewe utauona utukufu wa Mungu. Haleluya. Glory to Jesus.
Glory to Jesus. I'm saying glory to Jesus. I think I need to conclude now. Pastor, are you ready? She is. And she's always ready. Hallelujah. Hapa ndo we are trying to lay the foundation for this week.
Tunaanza kuweka msingi kwenye wiki hii.
We are saying walking under open heavens.
Tunasema kutembea chini ya mbingu zilizofunguka.
And God has opened the heavens.
Na Mungu amefungua mbingu.
I want you to know the heavens are no longer closed.
Nataka ufahamu, mbingu hazijafungwa.
The heavens are open now.
Mbingu zimefunguka sasa.
The heavens are open now.
Mbingu zipo wazi sasa.
What happens when the heavens are open?
Nini kinatokea mbingu zinapokuwa wazi?
The Bible says, when the heavens were open,
Biblia inasema mbingu zinapokuwa wazi, Ezekieli aliona utukufu wa Mungu.
Ezekiel saw the glory of God. When the heavens are open, you shall see the glory of God.
Mbingu zinapokuwa wazi, utaona utukufu wa Mungu.
When the heavens are open, you shall see the glory of God.
Mbingu zinapokuwa wazi, utaona utukufu wa Mungu.
I can assure you, this week, someone will see the glory of God.
Ninakuhakikishia wiki hili kuna mmoja ataona utukufu wa Mungu.
Some people will see the glory of God.
Kuna watu wataona utukufu wa Mungu.
Some people will leave this place with their testimony that I have seen the glory of God.
Kuna watu wataondoka katika eneo hili wakiwa na ushuhuda, nimeuona utukufu wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Some of you, you testify at your place of work.
Wengi wetu hapa utashuhudia katika sehemu yako ya kazi, utawaambia watu wa eneo lile, nimeuona utukufu wa Bwana.
You will tell your people that I have seen the glory of God. Hallelujah. Some of you, the circumstances that surround you are not good enough.
Wengine mazingira nao wazunguka sio mazuri sana, nyumbani, sehemu yako ya kazi, kila mahali
At home, at your place of work, everywhere, circumstances are not working for your favor.
mazingira hayako mema kwa upande wako.
But thank God you came to this place,
Ninamshukuru Bwana umekuja leo mahali hapa, kwa sababu nina neno juu yako.
because I have a word for you. Although the situation is like that,
Hata kama hali iko namna hiyo, utauona utukufu wa Bwana.
you will see the glory. You will see the glory of God.
Utauona utukufu wa Bwana.
We will see the glory of God.
Tutauona utukufu wa Bwana.
Maranatha, we are going to see the glory of God,
Maranatha, tunakwenda kuona utukufu wa Bwana,
because the heavens are open.
kwa sababu mbingu zipo wazi.
The heavens are open.
Mbingu zipo wazi.
The heavens are open.
Mbingu zipo wazi.
The heavens are no longer closed.
Mbingu hazijafungwa.
Do not be afraid.
Usiogope.
Approach God today.
Wewe mkaribie Mungu leo.
Approach God today.
Msogelee Mungu leo.
Approach God today.
Mkaribie Mungu leo, kwa sababu mbingu ziko wazi.
Because the heavens are open. And because the heavens are open,
Na kwa sababu mbingu ziko wazi,
what was impossible
kile ambacho kilikuwa hakiwezekani kitawezekana.
will become possible. What was impossible is going to be possible.
Kilichoshindikana kinakwenda kuwezekana.
Wow!
Kwa nini?
The heavens are open.
Mbingu ziko wazi.
The heavens are open.
Mbingu zipo wazi.
We shall see the glory.
Tutauona utukufu wa Bwana.
What happens when the heavens are open?
Nini kinatokea mbingu zinapofunguka?
Number two, you shall hear the voice of the Holy Spirit.
Kitu cha pili, utaisikia sauti ya Roho Mtakatifu.
You shall hear the voice of the Holy Spirit.
Haleluya. Utaisikia sauti ya Roho Mtakatifu.
In this conference,
Katika kongamano hili
some people will hear the voice of the Holy Spirit has come to give you a new direction.
kuna watu, sauti ya Roho Mtakatifu imekuja kukupa mwelekeo mpya, mwelekeo mpya, rudia, mwelekeo mpya.
New direction. New direction. You have been failing. You have been failing because of the direction, because of the location where you have been going.
Umekuwa ukishindwa kwa sababu ya mwelekeo, kwa sababu ya eneo ambapo umekuwa ukienda, lakini sasa mbingu zimefunguka.
But now the heavens are open. Because the heavens are open, you will hear the voice of the Holy Spirit.
Kwa sababu mbingu ziko wazi, utaisikia sauti ya Roho Mtakatifu.
He will tell you the right way to go.
Atakwambia njia sahihi ya kuiendea.
He will tell you the right business to do.
Atakwambia biashara sahihi utakayofanya.
He will tell you the right Sign. Right contract.
Atakuambia mkataba sahihi wa kusaini.
He will tell you the right people to get connected with.
Atakuonyesha watu sahihi utakaoungana nao.
Hallelujah. Some of you here are in contracts.
Wengine wetu hapa mpo kwenye mikataba,
You are doing contracts with people.
mnafanya mikataba na watu,
But the voice of the Holy Spirit is going to tell you, these are not the right people.
lakini sauti ya Roho Mtakatifu itakwenda kuambia kwamba hawa sio watu sahihi, usiingie nao mkataba,
Don't do the contract with them. But do the contract with these people.
lakini ingia mkataba na watu hawa,
Because the heavens are open.
kwa sababu mbingu ziko wazi.
Do not be afraid.
Usiogope,
You will not go the wrong direction.
hautakwenda mwelekeo usio sahihi, kwa sababu sauti ya Roho Mtakatifu inakuja.
Because the voice of the Holy Spirit is coming. The voice of the Holy Spirit is coming.
Sauti ya Roho Mtakatifu inakuja.
The power of the Holy Spirit is coming.
Nguvu ya Roho Mtakatifu inakuja, iko juu yako, iko juu yako.
Is upon you. Is upon you. The anointing is upon you.
Upako uko juu yako, juu yako, kila mahali upo juu yako.
Is upon you. Everywhere is upon you. Receive the anointing.
Pokea upako, pokea upako, pokea upako.
Receive the anointing. Receive the anointing. Oh, Rabba
Rema shaka ya karamasia.
Rise up on your feet.
Simama kwa miguu yako, mbingu zipo wazi.
The heavens are open. Rise up on your feet.
Simama kwa miguu yako.
I am saying the heavens are open.
Ninasema mbingu zipo wazi.
Raise your hands
Inua mikono yako juu na funika macho yako.
and close your eyes. When you close your eyes, the heavens are open.
Unapofunika macho yako, mbingu zimefunguka. Rema shaka ya ndaramasi.
The heavens are open.
Mbingu zipo wazi. Rema shika ya ndarama.
You are seeing the glory of God.
Unauona utukufu wa Bwana.
You are experiencing the glory of God.
Unauona utukufu wa Mungu.
When the glory is coming,
Utukufu unaposhuka, magonjwa lazima yaondoke.
diseases must go. This side,
Upande huu
the glory is with you.
utukufu wa Bwana uko pamoja na wewe.
The glory is with you.
Utukufu wa Bwana uko juu yenu.
I see people receiving the anointing.
Ninaona unapokea upako.
You are receiving anointing.
Unapokea upako.
You are receiving anointing.
Unapokea upako.
Continue to receive anointing.
Endelea kupokea upako.
At the back there. The back there.
Nyuma kule unapokea upako.
You are receiving the anointing. You are receiving the anointing.
Unapokea upako.
You are receiving the anointing.
Unapokea upako.
At the middle here, God is with you.
Hapa katikati, Mungu yupo na wewe.
God is with you.
Mungu yupo na wewe.
You are receiving the anointing.
Unapokea upako.
You are receiving the anointing.
Unapokea upako.
This right hand side.
Upande wa kulia, upande wangu wa kulia, Mungu yupo na wewe.
This right hand side. God is with you. God is with you. Receive the anointing.
Pokea upako.
Receive the anointing.
Pokea upako.
Receive the Setting her free.
Bwana anamwacha huru.
The heavens are open.
Mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka.
The heavens are open. I feel God is setting you free.
Namuona Bwana anakuacha huru.
Things are coming out.
Vitu vinatoka, vitu vinatoka, vitu vinakuachia, vitu vinakuachia.
Things are coming out. Things are coming out. Things are coming out. Receive the Holy Spirit.
Pokea Roho Mtakatifu.
1, 2, and 3.
Moja, mbili, tatu.
Fire.
Moto, moto, moto.
Fire. Fire. Come on.
Toka, Chimba hapa
operating in her life,
ambaye inatendeka kwenye maisha yako,
I command it, it is over.
ninakemea kuondoka na imekwisha katika jina la Yesu.
In Jesus' name. You are free in Jesus'
Uko huru katika jina la Yesu. Hiyo ni neema.
Pray, pray.
Omba, omba, omba.
2, and 3.
Mbili,
Fire!
moto,
Fire!
moto,
Fire!
moto.
Go!
Nenda, nenda, nenda
Go! Go! In the name of Jesus.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Chains are broken.
Kila vitu vinavunjika,
Covenants are broken.
yale maagano yanavunjika, kila nguvu ya giza inavunjika, inavunjika, inavunjika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Every demonic covenant is broken. Is broken. In Jesus' name. In Jesus' In Jesus' In Jesus' Be set free.
Unaachiliwa huru, kuwa huru, kuwa huru.
Be set free. Be set free. We command the mountains to move.
Tunakemea mlima kuondoka katika jina la Yesu.
In Jesus' Jesus sets you free.
Yesu anakuacha huru
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
We declare deliverance.
Tunatangaza kufunguliwa,
We declare freedom.
tunatangaza kufunguliwa na uhuru wako katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Days of pain are over.
Maumivu yale, ile siku za maumivu yameondoka,
Days of tears are over.
yale maumivu ya machozi, yale siku za machozi zimeondoka katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Days of suffering are over.
Siku kila roho inakutesa tunaikemea kuondoka.
Every foul spirit, we command you to go. Go.
Nenda, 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 nenda.
Go. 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 You're going through the mouth.
Unatoka kupitia kinywa chake, unatoka kupitia kinywa chake.
Come out through the mouth. 1, 2, 3.
1, 2, 3, nenda.
Go. Yes, you're going.
Unaondoka, ondoka.
Yes, you're Jesus is winning again.
Yesu anashinda tena.
Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana
Jesus and Jesus sets you free now.
na Yesu anakuacha huru sasa.
Your problem is over.
Matatizo yako yamekwisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In Jesus. In Jesus. Pray, pray, pray.
Endelea kwenye mwili wako,
Begin to reject it.
anza kukataa hiyo, anza kuikataa hiyo.
Begin to reject it. I want you to pray.
Nataka wewe uombe.
If you have a disease, reject it now.
Kama una ugonjwa wote, kataa sasa, kemea sasa kuondoka, kemea kuondoka.
Command it to go. Command it to go. Every pain.
Kila maumivu anza kukemea.
Pray, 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 pray.
Omba, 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 usikae kimya.
Disease, go.
Magonjwa nenda, magonjwa nenda, magonjwa nenda, magonjwa nenda, maumivu nenda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Disease, go. Disease, go. Disease, go. Pain, go. In Jesus, in Jesus. If there is any tumor,
Kama una ninakemea uvimbe kuondoka, uvimbe kuondoka,
tumor, we command it to go. Tumor, we command it to go.
uvimbe nenda,
We command you to go.
uvimbe nenda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In Jesus, in Jesus. Somebody pray.
Endelea kuomba, usikae kimya, omba, omba, omba.
Pray, pray.
Riba santa raba.
I want you to pray.
Nataka uombe.
Receive the Holy Spirit.
Anza kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
1, 2, and 3.
1, 2, 3.
You are receiving.
Unapokea, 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 unapokea.
You are receiving. You are receiving. You are receiving.
Riba santa raba kurio.
You are receiving.
Unapokea.
I say you're receiving.
Karabashikara.
I say you're receiving anointing.
Na kuachilia upako wa saba.
Anointing. Anointing.
Upako, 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 upako.
Anointing. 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 In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu,
In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
The barriers are broken.
Yale vikwazo vyote vinavunjika.
Barriers are broken.
Vikwazo vyote vinavunjika.
Barriers are broken.
Vikwazo vyote juu yako, vikwazo vinavunjika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Barriers are broken. In Jesus' In Jesus' Receive the Holy Spirit.
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. 1, 2, 3, fire, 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 fire.
1, 2, 3, moto, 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 moto.
In Jesus' Bondage broken.
Katika jina la Yesu. Kila nguvu inavunjika, kila vikwazo vinavunjika, vikwazo vinavunjika, vikwazo vinavunjika.
Bondage broken. Bondage broken. Bondage broken. Jesus sets you free from your prison.
Yesu anakuacha huru kutoka kwenye jela, vifungo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In Jesus. In Jesus.
Vifungo vinavunjika, hakuna maumivu tena ya ndani, hakuna kushindwa tena,
No more pain. No more failure. No more embarrassment.
hakuna tena kusikia msongamano wa mawazo, hakuna tena kukataliwa.
No more disgrace. In Jesus. A new chapter is opening.
Tunaona ukurasa mpya unafunguliwa juu yako. Oh my God.
What was impossible,
Kile kilichokuwa hakiwezekani
God has made it possible.
Mungu amekifanya kuwezekana. Pokea upako,
Receive your freedom.
pokea uhuru wako. Rabasantara Bwana,
Whenever you are,
popote ulipo, pokea Roho Mtakatifu.
receive the Holy Spirit.
Rakataraboya ribisakata.
Oh,
Kuna kitu kinatendeka, kuna kitu kinatendeka. Mungu anakifanya. Tumesema ni uso kwa uso na Mungu na mbingu zimefunguka. Uso kwa uso na Mungu na mbingu zimefunguka. Mwanangu, fungua kinywa chako, usikae kimya. Mwabudu yeye mwenye uweza. Yuko enzini, yuko enzini kwa ajili yako. Amekufa kwa ajili yako, amepigwa kwa ajili yako, aliteswa kwa ajili yako. Kwake wewe uko salama, kufufuka kwako yote yamekwisha. Mbingu zimefunguka tayari, mbingu zimefunguka kwa ajili yako, mbingu zimefunguka kwa ajili ya biashara yako, mbingu zimefunguka kwa ajili ya ndoa yako, mbingu zimefunguka kwa ajili ya mahusiano yako, mbingu zimefunguka kwa ajili ya huduma yako, mbingu zimefunguka kwa ajili yako mwenyewe, mbingu zimefunguka kwa ajili ya kanisa la Maranatha. Arabashandarabakoria. Na Roho Mtakatifu anauliza, uko kwenye eneo la gani? Uko eneo gani? Uko hayapokea, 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 hayapokea. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hayapokea. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hayafunguliwa. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa. Mbingu zimefunguka. Jehova ameachilia mbingu zifunguka kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya maisha yako. Nasema mbingu zimefunguka, nasema mbingu zimefunguka tayari. Naiona mbingu imeachilia neema kwenye nyumba hii uliyekuja siku ya kwanza. Naiona hiyo neema, naiona hiyo neema. Hayapokea sasa, hayapokea sasa, hayapokea sasa, hayapokea sasa. Zamu yako, ni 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 zamu yako leo, ni zamu yako mwanangu. Likaparakotea rekeketetetea yakorokosokotea rekeketeseketete.
Bwana kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya watu wako. Asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya kufungua. Asante kwa ajili ya kuponya. Asante kwa ajili ya kugusa. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya watu wao uliowakubali, kwa ajili ya watoto wako, wanawake kwa wanaume, vijana kwa watoto, mabinti. Bwana tenda muujiza kwao katika majira haya tunapomaliza mwezi Aprili, tunapomaliza mwezi wa 4, muujiza wa juu yao, muujiza wa juu yao. Pokea muujiza mwanangu, pokea muujiza mwanangu. Yesu akutendee, Yesu akufanikishe, Yesu Kristo akutendee. Ninaomba kwa ajili ya uponyaji wa mwili na roho yako, afya yako, kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakuombea leo, Bwana akukumbuke, Bwana akuguse hata unaporudi nyumbani. Ninakuweka mikononi mwa Bwana, na unaporudi kwa ajili ya siku ya kesho, Bwana nakutendee. Ni majira yako, ni majira yako, ni majira yako. Tunapokwenda kutolea sadaka, Yesu Kristo aliye hai, Bwana akukumbuke na kubarikia kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu. Hata tunapokwenda nyumbani, Yesu akutendee, Yesu akukumbuke katika jina la Yesu aliye hai. Ninakuachilia mikono mwa Bwana, uendapo nyumbani uwe salama, na mtu mmoja aseme amen. Ukae dakika 0. Ongeza makofi.